Hi guys, mko aje? In case you are seeing me for the very first time, my name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. I do also book tickets for those who are traveling. Maybe you've been told to book your own tickets. You can just reach out to me. That is the only service I do for free as a way of giving back to my fans. My number is 0727 846 930. So kuko hivi. Leo niko tu na mshene. Nilisema leo ni siku ya mshene, like nimesanyasanya mshene na nikasema nitashare na watu wa The Lucky Mum Family. So ninaongea story ya msichana ambaye alikuwa ni Kemboi, alienda. Kemboi ni yule mwenye ametoroka kwa kazi, like ametoka kwa bosi wake, hayuko kwa mikono ya boss tena, so hana makaratasi. So alipelekwa na dalala, alikemboishwa like akaenda akakuwa hosted na dalala. Dalala ni yule mwenye ana host sasa wale watu wenye wametoroka, mwenye ako na nyumba yake. Sasa walikuwa wasichana wanne kwa hiyo nyumba ya dalala. Sasa na wakaambiwa, sasa unajua hakuna kazi kulingana vile walinieleza, like kazi kidogo imekuwa shida. So wakasema watafute njia wenye wanaweza survive. Wakaingia kwa dating app. So at least unachat mtu, kama mtanyonga na yeye akutumie kakitu ni sawa, kama mtaelewana na yeye akuje pale penye huko ni sawa. So gaidi yeye akaingia pale kwa simu, alisema, aliniambia alikuwa ameingia kwa Badoo, akaanza kuchat na watu wenye wako near her. Akachati vizuri, akachati vizuri, akapata jamaa mmoja na wakaongea na yeye. So akamwambia yeye hayuko kwa kazi, ako kwa dalala, like amehostiwa na msichana mwingine, amehostiwa na Mkenya mwingine. Sasa lakini anaweza tembea hapo, hakuna shida, kwa sababu walikuwa na date watu na kuelewana kama wanaweza meet ni sawa. So wakachati na yeye vizuri, wakachati na yeye vizuri, akamwambia, akamtumia location. Guys, hope mnanisikiza vizuri. Sometimes watu wanasemanga sipendi Kemboi, lakini kuna vitu zingine nikisikia lazima ni share na wao. So akamwambia tu, akashare location yake, ule jamaa akuje pale. Guess what? Ule mtu mwenye alipatana na yeye pale kwa dating site huko Badoo ni wale wanaume wa uniform, ni polisi. Alimpatia location, then polisi akakuja. Hakuwa peke yake. Na hivyo ndio walifagiliwa, walikuwa wanne. Hivyo ndio walifagiliwa, walikuwa wanne. Hivyo ndio walifagiliwa. Sasa msichana mwingine kenye imemsaidia, aliingia kwa nyuma ya curtains. Kenye imemsaidia tu mmoja ameingia nyuma ya curtains. Unajua huko Saudi Arabia hizo madirisha unaingia, yani yeye ajui juu, alishangaa kwani huyu ameenda kutuletea mapolisi, na akaingia nyuma ya curtains kimungu mungu, lakini huwa saa ingine wanapitanga hapo kuangalia hizo macurtains, na hivyo ndio hao walienda. Next year hawatarudi pale kwa ile nyumba, is either deportation ama waekelewe kitu wakaekae ndani. So gaidi mwenye unaenda kutafuta kazi nje sio kurahisi. Na kama uko mahali kama wewe ni Kemboi, uko pale, uko kwa dating site, unaangalia watu near you, kuna kitu inaitwa kulambwa. Au siku yao imefika, amefanya wengine wamefagiliwa, wao kwa na plan yote ya kwenda mahali popote, but yule amenieleza akaniambia, like mama, kuna kitu imefanyika hapa, ninajua upendi makemboi, lakini wacha nikuambie, kama umedate na mtu kwa online, usitumane location na kuja kukuona. Hata kama unapenda kuuza nyanya, enda tafuta mahali penye watu wanauzia nyanya, uende ukauze huko, kwa sababu wale watu wamesanywa na walikuwa innocent. Na unajua ukiwa Kemboi ukishachukuliwa na mapolisi, watahakikisha umeenda ukiendanga home. Zile vitu ulikuwa umenunua mingi zinapotea hivyo, like una wamepa, yani ile Kitu imewapata ni yenye hawakuwa wanatarajia. Maybe walikuwa na plani za kukaa for the next 5 years. Ndoto zao zimezimwa katikati tu kwa sababu ya mtu alikuwa anaita mpenzi akaribie. Aki niwaambie niko na mamushene, lakini lazima nitaleta yoyote vile naweza.